Amen. Nitumie fursa hii kuwakaribisha tena leo ikiwa ni siku yetu ya nne katika kuomba kwetu na kusikiliza neno la Mungu ambalo amekuwa akiliachilia kwa siku hizi zote. Na nikutie shime kwa habari ya maombi. Biblia inatutaka tuombe bila kukoma. Maombi ni kama pumzi, ni kama hii hewa ya oxygen unayovuta nje ndani unavuta, bila hiyo wewe haupo. Kwa hiyo ukiona maombi yamekata kwenye maisha yako, jua kwamba uhai umeondoka. Uhai umeondoka. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Yaani hatuombi kwa sababu tuna shida. Tunaomba kwa sababu ndio mfumo wa maisha yetu. Yaani ukiona wewe unaomba kwa sababu una shida ndio unaomba, hilo ni tatizo. Shida zitukute tukiwa kwenye mfumo wa maombi. Raha zitukute tukiwa kwenye mfumo wa maombi. Yaani maombi ni mfumo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima. Tuko tayari e Bwana kupokea tena kile kitu ambacho umetuandalia katika siku hii e Bwana mabwana ya nne ya kuomba kwetu na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tupe mimi na wenzangu hawa ufahamu e Bwana mabwana wa kuelewa na maandiko. Tupe moyo wa kupokea e Bwana mabwana, ukatufunulie ule utukufu ulioficha kwenye neno lako sawasawa na mapenzi yako. Sifa, utukufu na heshima tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Sasa utakumbuka kwamba semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema nafasi ya malaika katika ufalme wa Mungu. Nafasi ya malaika katika ufalme wa Mungu. Na mistari ambayo tumekuwa tukienda nayo inatoka kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ile ya pili mstari wa 18 na ule wa 19. Kwa kukukumbusha tu nikusomee ule mstari wa 18, anasema namna hii: mtu asiwanyang'anye thawabu yenu, koma, kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa ajili ya kwa akili zake za kimwili. Sasa tulisema ya kwamba lengo la Roho Mtakatifu kutupa somo hili ni nia yake ya kutujulisha, anataka kutufundisha, anataka kutuelewesha ubora wa Yesu Kristo dhidi ya malaika, kwamba Yesu ana ubora wa kiwango cha juu ukilinganisha na malaika, na kwa sababu hiyo anatupa onyo kali la kwamba kwa namna yoyote hatupaswi, hatustahili kuabudu malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana hapa anasema mtu asiwanyang'anye thawabu yenu. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu katika Kristo. Anatunyang'anyaje thawabu yetu? Anaeleza mambo kadhaa hapa. Anasema kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu. Manake unyenyekevu wake huyu mtu hautokani na mapenzi ya Mungu. Ni unyenyekevu unaotokana na mapenzi yake yeye kama mwanadamu, yeye unyenyekevu bandia, false humility. Akikuonyesha huo unyenyekevu wa bandia, anaweza kukunyang'anya thawabu yako uliyoipokea kutoka kwa Kristo, kwa sababu utashawishika kwamba labda huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu, kwa unyenyekevu wake wa mapenzi yake tu, na sio unyenyekevu unaotokana na mapenzi ya Mungu. Lakini mbili, anasema na kuabudu malaika.
Na kuabudu malaika. Anaweza huyu mtu akatunyang'anya thawabu yetu kwa kutuingiza katika elimu ya kuabudu malaika. Jana tuliona anasema mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, wala sio kwa mafundisho ambayo yenye msingi wa Kristo. Kwa hiyo ndio anasema hapa huyu mtu anaweza akatunyang'anya thawabu yetu kwa kutupa elimu ya kuabudu malaika. Lakini jambo lingine anasema akijitia katika maono yake, akijitia katika maono yake anaweza kututoa huyu mtu, kutunyang'anya thawabu yetu kwa kutumia maono yake na si maono ya Mungu. Yako maono ya Mungu na yako maono ya mtu. Mtu akituletea maono yake akatukilibu akili zetu, anaweza kutunyang'anya thawabu tuliyoipata kutoka kwa Kristo. Lakini anasema jambo la mwisho pale, anasema na kujivuna, na kujivuna. Anasema na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Mtu anaweza akatunyang'anya thawabu yetu tuliyoipata katika Kristo kwa sababu ya majivuno yake. Majivuno yake. Anakuja akituonyesha majivuno kwa sababu ya akili zake za kimwili tu, na kutuambia kwamba ametokewa, hivyo, anajitutumua namna hii. Biblia ya Kiingereza inasema he is puffing himself, anajitutumua ili tumuone kwamba yeye labda ni wa kiroho, yeye labda ni mtu, na wengi wamepotea namna hiyo, wameingia kwa watumishi fake, wanakuja kurealize wameshapigwa siku nyingi. Kwa sababu gani? Wale watu walikuja wakijitutumua na maono yao, lakini sio maono ya Mungu aliye hai, maono yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee mbele kidogo. Malaika. Malaika ni nani? Malaika ni nani? Malaika ni roho. Malaika ni roho au ni viumbe katika ulimwengu wa roho ambavyo viliumbwa na Yesu Kristo kwa ajili ya makusudi yake. Malaika ni roho au ni viumbe katika ulimwengu wa roho ambavyo viliumbwa na Yesu Kristo au viliumbwa na Mungu kwa ajili ya makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 16. Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 16 na wa 17, anasema hivi: kwa kuwa katika yeye, yeye nani? Yesu Kristo. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake. Naomba uyaone haya maneno, kwa njia yake. Havikiumbwa kwa njia nyingine, viliumbwa kwa njia ya Yesu Kristo na kwa ajili yake. Viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Wewe umeumbwa kwa ajili yake Kristo, Sio kwa ajili ya mme wako wala sio kwa ajili ya mke wako. Kwanza ni kwa ajili yake. Mimi niliumbwa sio kwa ajili ya waumini wangu, kwanza ni kwa ajili ya Mungu aliye hai. Ndiyo maana nitayafanya yote kwa mke wangu, lakini yanayo kwanza yanayompendeza Mungu aliye hai. Siwezi kufanya hata kama ananilazimisha, hata kama anataka, yasiyompendeza Mungu, kwa sababu mimi niliumbwa kwanza kwa ajili ya Mungu. Niliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Glory be to God. Hiyo chukua hiyo, chukua hiyo. Yaani ichukue hiyo kabisa. Unapoishi hapa duniani, kumbuka kwamba vitu vyote ikiwemo na wewe, wakiwemo na malaika, waliumbwa kwa njia ya Yesu na kwa ajili yake.
Hiyo usisahau. Yaani usisahau. Yaani usisahau. Anasema mstari wa 17, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana na yeye. Manake jitihada yako yote siku zote ni kushikana na Kristo. Ukiona kuna kitu kinataka kukutenganisha na Kristo, pambana, pambana vibaya sana, pambana, kwa sababu vitu vyote vilivyoumbwa naye hushikana na yeye. Kitu ambacho hakijashikana na yeye, hicho kimekufa. Hata kama kinatembea, kimekufa. Na ndio maana tunajileta siku zote kwenye maombi, tunajileta siku zote kwenye neno lake, kwa sababu tunataka kushikana na yeye. Tukiachana na yeye tumekufa, hatuna Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa 14, mstari wa 14 anasema hivi: je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Anazungumzia habari ya malaika. Hao wote si roho? Nimekwambia malaika ni roho au ni viumbe. Kwa hiyo hapa anasema kwamba je, hao wote si roho? Ni roho watumikao, ni roho wanaotumika kuwahudumia watakatifu ambao ni sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiangalia Zaburi ya 148 mstari wa 2 mpaka wa 5. Zaburi ya 148, 148 mstari wa 2 mpaka wa 5 anasema hivi: msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote. Malaika ni majeshi ya Mungu aliye hai. Msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Aliamuru vikaumbwa. Aliamuru vikaumbwa. Malaika, sijui maji na vitu vyote vimsifu yeye, kwa sababu aliamuru vikaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye Nehemia sura ya 9 mstari wa 6 anasema hivi, anasema Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu pamoja na jeshi lake lote, anasemea malaika, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Jeshi la mbinguni, malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kukupa mistari mingi sana, lakini sina muda unaonitosha. Lakini kwa hivyo nilivyokupa inatosha kukupa picha kuelewa malaika ni watu gani. Kwa hiyo malaika ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kama ni viumbe viliumbwa, hupaswi kuviabudu viumbe, unapaswa kumwabudu muumba aliyeumba hivyo viumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapokwenda kwa mganga wa kienyeji unamwabudu kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Unapopewa majini unayaabudu majini, unaabudu kiumbe kilichomuasi Mwenyezi Mungu. Unapoabudu miti, ndege na kila kitu, unaabudu viumbe. Ndio maana Mungu anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, wala usitengeneze sanamu ya kuchonga na vitu vya namna hiyo. Hapana. Naonaga watu sasa, naonaga watu chukua picha za watumishi, na kupenda watumishi wakubwa wakubwa, chukua ile picha anaweka pale ndani namna hii, weka pale ndani. Si vibaya si vibaya, lakini ukiiona ile picha inakwambia kitu gani? Kwa nini unaiweka pale? Kwa nini unaiweka pale?
Yao wameenda kuweka kanisani namna pale mbele ndio limewekwa ile picha la mchungaji na la kazi gani? Kama Mungu alikataa yeye kusiweko hata na mfano wake yeye usiwe. Wewe unaweka ile picha lako hapo kanisani hapo mbele pale la kazi gani? Watu wakikuona hivi ndio wakuabudu wewe au namna gani? Kwa nini sio picha nyingine mpaka sawa, unaweza ukasema ni mahaba, umempenda huyo mtumishi sana, lakini chunga, chunga. Kunaweza kukawa na kitu ambacho kinakufanya yani uwe na ibada ya aina fulani hivi, uwe na ibada ya aina fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa malaika wanaongea, malaika wanaongea, anaweza akakusemesha. Malaika hawafi, hawafi kama sisi tunavyokufa. Malaika hawaowi wala hawaolewi. Marko ile 12:25. Hawaowi wala hawaolewi. Hawaowi wala hawaolewi. Malaika hawafi. Lakini malaika anaweza akakutokea katika umbile la mwanadamu. Anaweza kutokea akavaa umbile la mwanadamu akakutokea. Tunaweza tukaona huko mbele. Ndio maana hata kwenye Waebrania 13:2 anasema wala msiache kuwapokea wageni, kuwafadhili wageni, kwa sababu wengine waliwapokea malaika bila wao kujua. Waliwapokea malaika bila wao kujua. Ndio maana mtu wa Mungu, ukiwa mtu wa Mungu unataka kuwa makini sana na unavyowatendea watu, unayemjua na usiyemjua. Unataka kuwa makini sana, kwa sababu unaweza ukamtendea mtu uovu, kumbe umemtendea malaika. Unaweza ukamtendea mtu uzuri, kumbe umemtendea malaika. Mwandishi kwenye Waebrania anasema msiache kuwapokea wageni na kuwafadhili, kwa sababu wengine waliwapokea malaika bila wao kujua. Asome kwenye kitabu cha Mwanzo, Ibrahim walikwenda nyumbani kwake watu watatu. Watu watatu, malaika wameapia katika fomu ya mwanadamu. Akawakaribisha, akamwambia mke wake, chukua unga, kanda mkate hapo, wachinjie kile hiki. Akawahudumia kwa ukarimu, kwa ukarimu. Kumbe alikuwa malaika wale. Wakazungumza maneno yao pale, wakaondoka. Angewatendea jeuri. Lutu, malaika walikwenda wakamtoa kule kwa nguvu. Walikwenda katika fomu ya wanadamu, katika umbile la kibinadamu. Kwa hiyo malaika anaweza akajitokeza katika umbo la kibinadamu na akakusemesha. Na kwa sababu hiyo hata malaika waovu, majini, yanaweza kutokea katika umbile la kibinadamu. Naona mwanamke mzuri, kumbe jini. Kipindi fulani nilikuwa Morogoro kwetu. Sasa kuna dada fulani alikuwa mzuri kweli, na kule kwetu kuna ngoma ngoma hapa Morogoro mjini, ngoma ngoma hizi. Vijana unaona wanakimbia, wanasema hey, hey, wanasema katokea huko, huyo dada ni mzuri kweli, lakini kumbe ni jini. Wakikaa wanakimbia vijana, hey, hey, katokea huko, ni jini, lakini yuko katika umbile la kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaposema watu wa Mungu, inatupasa tukae kwenye maombi, kwa sababu hata vitu tunavyopishana navyo huko hatuvielewi. Kaa kwenye maombi. Sasa malaika wako kwenye makundi mawili makubwa. Tunaweza tukawagawanya kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni malaika waovu, malaika walioasi, au labda nitawazungumzia kidogo kesho. Sitaki sana kuwazungumzia zungumzia hao, lakini labda kesho kidogo. Lakini kundi la pili ni malaika wema. Malaika wema, holy angels. Sasa nizungumze kwa habari ya holy angels, niende nao hawa kidogo. Malaika wema, malaika watakatifu hawa. Hawa ni malaika wenye nguvu na ni malaika waaminifu na watiifu kwa Mungu aliye hai. Malaika waaminifu na wenye utii kwa Mungu aliye hai na si vinginevyo. Ukiangalia kwenye Marko Ukiangalia kwenye Marko sura ile ya 8 mstari ule wa 38, mstari wa 38 anasema hivi: maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Na malaika watakatifu. Anasema mtu yoyote atakayenionea haya mimi na maneno yangu, yani ukimuonea haya Yesu na maneno yake katika kizazi hiki cha zinaa na dhambi. Maana yake kizazi hiki kimetawaliwa na zinaa na dhambi, Yesu anasema. Kwa sababu hiyo watu wataona haya, kwa sababu kila mahali ni zinaa, ni dhambi. Kwa hiyo wataona haya kumsema Yesu, wataona haya hata kusema maneno ya Yesu Kristo, wataona haya, watafumba midomo yao, watanyamaza kimya. Yesu anasema na mimi nitawaonea haya siku ile nitakapokuja na malaika watakatifu. Kuna magrupu sasa hivi yameanzishwa mengi, na shetani ameanzisha magrupu yake mengi. Huko ndani kinachoongelewa ni uchafu, mwamwi, uchafu mwanzo mwisho. Na watu wa Mungu wengine wako huko wanashindwa hata kutupia kaklipu kaneno la Mungu, kutibua ile hali ya uovu uovu, wanashindwa. Wanaona haya kwamba nitaonekanaje hapa, masuala yanayozungumzwa ni ya kidunia tu, ni ya uzinifu, ni ya dhambi, watanionaje mimi? Anashindwa, ananyamaza kimya, na yeye ni mtu wa Mungu, ananyamaza kimya. Na kwenye magrupu mengine ukifanya hivyo, ukitupia hiko kiklipu chenye neno la Mungu, watakuzomea, watataka kukutoa na kuambia hivi, acha wakutoe kwenye hilo grupu, lakini umemshuhudia Kristo Yesu. Anasema Yesu, atakayenionea haya. Maana yake kwa nini haya? Kwa sababu tumetawaliwa na uzinifu na dhambi. Kwa hiyo Mungu hapewi nafasi tena. Ukiongea mambo ya Mungu wewe unaonekana wa ajabu. Wala mtu hawezi kujitambulisha kwamba yeye ni mtu wa Mungu, anaona kama atakuwa mahali ambapo hafiti. Nataka nikwambie namna hii, sema mchana peupe, watu wakujue kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Ukisimama Mungu anajivunia, unasimama kama ishara ya Mungu katikati ya watu waovu. Wako watu 10 waovu, wewe peke yako ni mtu mwenye haki. Jitambulishe hivyo, jitambulishe hivyo, wajue unavyoongea, wajue mwenendo wako, wajue kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Usipofanya hivyo, wewe unamuonea haya Kristo, na atakapokuja kwambia mimi wewe sikujui. Anasema nitakapokuja pamoja na malaika watakatifu, atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu, atakuonea haya, kwa sababu ulimuonea haya yeye na maneno yake. Ulimuonea haya yeye na maneno yake. Hukuthubutu kusema maneno yake katikati ya wenye dhambi ili wamjue, ulinyamaza kimya. Hukuthubutu hata kutuma iko kiklipu. Ukipewa klipu unasikiliza, una miti namna hii, wakati kuna magrupu mengi ya watendao dhambi ambao unaweza ukasema tu ngoja nitibue huko hali ya hewa. Kristo utajua mwenyewe, watajua wenyewe huko huko. Una faida gani ya kuwa balozi wa Kristo kama huwezi kumnena Kristo au kuyasema maneno yake? Una faida gani? Wewe ni balozi gani? Hakuna balozi yoyote wa Marekani hapa nchini akaona aibu kuzungumza mambo ya Marekani hapa, hakuna. Atayasema wanachopenda na wasichopenda, atakisema. Sisi kama mabalozi wa Yesu Kristo lazima watu wajue Mungu wetu anataka nini na Mungu wetu hataki nini, lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa malaika ni viumbe wenye maarifa na nguvu, wana uweza. Ukiangalia kwenye Luka sura ile ya kwanza, Luka sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka ule wa 19 pale, maneno marefu kidogo, nasema: lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe, wala wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa. I like it. Nami nimetumwa, sikujituma, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Wamejaa maarifa, wamejaa uweza, wamejaa nguvu kwa ajili ya utumishi kutoka kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na kuonjesha onjesha, na kuonjesha onjesha kidogo kidogo kidogo. Sasa unaweza ukaona nafasi kubwa malaika walionayo ni nafasi ya utumishi. Ni nafasi ya utumishi. Lakini malaika hatumwi na wewe. Chukua hiyo. Malaika hatumwi na wewe. Malaika anatumwa au anaamrishwa na Mungu aliye hai. Na Mungu aliye hai. Ndio maana hata wenyewe malaika wanajua mipaka yao. Wanajua mipaka yao. Malaika hawa wema. Wale malaika waovu wale walikuwa malaika wazuri. Lakini Biblia inasema kwa sababu hawakuweza kulinda enzi ambayo Mungu aliwapa, hawakuweza kulinda na kutunza enzi yao, wakafanya kiburi, wakawa malaika waasi, malaika waovu. Kwa sababu nini? Hawakuweza kutunza enzi yao, na Mungu akawaadhibu, akawahukumu. Lakini ukiangalia sasa kwenye Ufunuo, nilikusomea hivi vifungu, lakini tuangalie tena sura ya 22 mstari ule wa 9, anasema namna hiyo. Ufunuo wa Yohana 22:9 anasema, naye akaniambia, malaika anamwambia Yohana, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako. Mjoli manake ni mtumishi. Mimi ni mtumishi wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Akina sisi hapa. Anasema malaika anajua mipaka yake. Anasema usinisujudie Yohana, mimi sistahili kusujudiwa. Mimi ni mtumishi, nimetumwa na Mungu aliye hai, ni mtumishi wa kuwatumikia. Mimi ni mjoli wako, ni mtumishi wa kukutumikia wewe, manabii na wale watu wote washikao ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kazi yangu ni kuwatumikia hao kwa amri ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo usiniabudu. Malaika watakatifu wanajua nafasi yao. Anakataa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia sura ya 19 mstari wa 10 unaona hivyo hivyo malaika anakataa. Anasema mimi ni mjoli tu wa ndugu zako, kwa sababu ya ushuhuda wa Bwana wangu Yesu Kristo ndio nilioubeba. Muabudu Mungu aliye hai. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka, ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya ile Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 20 mpaka wa 23. Kutoka 23 20 mpaka 23. Kutoka 23 20 mpaka 23. Biblia inasema namna hii. Mungu anawaambia, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Angalia maneno yanayofuata. Jitunze mbele yake, jitunze mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli, Na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu, sio wa kwetu, malaika wake atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na Mungu anawaambia akina Musa na wenzake, anasema namtuma malaika mbele yenu kwa ajili ya kuongoza. Lakini anapomtuma malaika anawapa maneno yatakayowasaidia kutengeneza mahusiano kati ya wao na malaika, wasije wakaharibu mahusiano, kwa sababu malaika ni mtumishi anayetutumikia sisi kwa amri ya Mungu aliye hai. Na Mungu anasema hapa, msimtie kisirani. Kisirani maana yake nini? Maana yake msitende mambo yaliyo kinyume na mapenzi yangu, kwa sababu malaika anasimamia mapenzi ya Mungu siku zote. Mkiacha mapenzi ya Mungu mtamtia kisirani, atawaangamiza. Anasema hata wasamehe, atawaangamiza. Kwa hiyo anawafundisha kina Musa namna ya kuhusiana na malaika. Anasema msimtie kisirani, nendeni mkiwa mnatii sheria zangu, mkiwa mnayafanya mapenzi yangu. Anasema kwa sababu huyo malaika jina langu liko ndani yake, jina la Mungu liko ndani ya malaika. Maana yake malaika anaobey command za Mungu aliye hai. Maana yake malaika anachotafuta kwetu ni mapenzi ya Mungu namna hii, ili aweze kufanya kazi yake sawa sawa. Tukimtia kisirani anatuacha au anatuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi hiyo ya malaika ni ya kutulinda, ni ya kututumikia sisi. Anasema namtuma mbele yenu, yeye ndiyo atakayepigana na maadui zenu. Anasema mkishika hizo amri zangu, anasema adui zako watakuwa adui zangu, na wale watesi wako watakuwa na mtesi. Anasema mstari ule wa 22, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote niyanenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako. Mungu atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Mtu anayekutesa wewe usihangaike nao, wewe hangaika kutenda mapenzi ya Mungu, hangaika kutenda mapenzi ya Mungu ili Mungu awe mtesi wa watesi wako, ili Mungu awe adui wa adui zako. Kitakachofanya hivyo ni nini? Ni wewe unapoyatenda mapenzi yake, kwa sababu malaika zake wako wanaangalia. Anasema namtuma malaika mbele yako ili aweze kukulinda, lakini sharti uyatende mapenzi yangu, usimtie kisirani. Ukianza kuabudu masanamu, ukianza mambo ya zinaa, ukianza mambo mengine, unamtia kisirani hata kuacha, kwa sababu jina la Mungu liko ndani ya malaika. Ndiyo maana mimi mambo haya yananipa uoga sana. Yesu anasema Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Kama Kristo yuko ndani yangu, nawezaje kutukana matusi Kristo yuko ndani yangu? Mimi mambo haya yananipa hofu sana, yaani hofu vibaya mno. Nawezaje kufanya hivyo wakati Kristo yuko ndani yangu? Yaani nimebeba jina la Bwana kama malaika alivyobeba jina la Mungu. Anasema msimtie kisirani, huyu amebeba jina langu. Kwa hiyo mimi au wewe unatakiwa ujione umebeba jina la Bwana. Kwa hiyo kila unapokwenda unatakiwa ujione kwamba hapa na behave namna gani, kwa sababu mimi nimebeba jina la Bwana. Hapa naongea namna gani, kwa sababu mimi nimebeba jina la Bwana. Hapa natenda namna gani, kwa sababu mimi nimebeba jina la Bwana. Ukiwa na ufahamu huo, mtu wa Mungu, itakusaidia kuongeza kiwango chako cha utakatifu mbele za Bwana. Lakini kama ujioni umebeba jina la Bwana, utaongea uchafu na utaona sawa, utawaza vibaya na utaongea sawa. Lakini sisi tumebeba jina la Bwana.
Sasa malaika wanatumika na Mungu moja. Kuna mambo kama saba sijui mangapi. Naanza la kwanza. Malaika, nilikwenda kujengea msingi kwa kuonyesha kwamba malaika kazi, nafasi yao kubwa ni utumishi. Ndio maana nikawa na kujengea hiyo picha. Sasa utumishi wa design gani? Moja, malaika wanatumika na Mungu katika kuwalinda watoto wake kwa ajili ya ulinzi. Na nimekuonyesha hapo kama nilivyotangulia, lakini nikuendelezee baadhi ya vifungu kidogo kwa ajili ya ulinzi. Ukiangalia kwenye Zaburi 34 mstari wa 7. 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana wanafanya kituo mahali ambapo kuna wacha Mungu wake. Watu wanaolicha jina la Bwana ni watu gani? Ni watu wenye hofu ya Mungu. Ni watu ambao dhambi kwao wanasikia kukereka. Hapo mahali ndio malaika wanafanya kituo. Wanafanya kituo wakiwalinda wale wanaomcha Mungu. Wale wanaomcha Mungu. Kama huna uchaji, kama humchi Mungu, sahau ulinzi wa malaika, sahau. Likija jini litakuvaa tu, litakuvaa. Lakini ukiangalia Zaburi ya 91, Zaburi ya 91. Hii ni Zaburi iliyojaa ulinzi tupu. Zaburi ya 91, kuanzia mstari wa kwanza kule, labda nisome ile mpaka wa 11 kule. Anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Tauni ni ugonjwa unaoambukiza. Kwa manyoya yake atakufunika, ni ulinzi huo. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio, ni ulinzi huo. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Haleluya kwa mwana kondoo. Atakuagizia malaika zako wakulinde katika njia zako zote. Kwa nini njia? Kwa sababu huko ndiko unakowekewa mitego. Yeye anaondoa mtego ule, wale waliokuwekea kama mtego wa mwindaji, anautegua kupitia nini? Malaika zake watakulinda katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 20. Maneno ya ajabu sana. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17 anasema namna hii: akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Angalia mstari wa 19. Lakini neno lakini linabatilisha mambo yote. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye, wakawakutanisha wakuu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani ili wawalete. Tazama haya mambo, wamefungwa ili wasihubiri Injili. Mungu akamtuma malaika. Malaika alipofika akafungua magereza, akafungua, alafu akawaambia, tokeni, nendeni mkaeleze habari za uzima huu kule hekaluni. Nendeni.
Ndugu zangu, sisi tumetumwa na serikali ya mbinguni kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Ndio maana yeyote anayesimama mbele yetu kuzuia kazi ya Mungu isifanyike, yeyote anayesimama mbele yetu aidha kwa kumuona kwa macho ya nyama au kwa kutokumuona kwamba yuko kwenye ulimwengu wa roho, akijitahidi azuie kazi ya Mungu atapigwa na malaika, kwa sababu unaona malaika alikasirika, anafungua magereza, anawaambia nendeni, nendeni mkahubiri maneno ya uzima huu. Kuna watu wamefungwa, kuna watu wanaangamia dhambini, kuna watu wanateswa na majini, kuna watu wanateswa na uchawi. Kwa nini hawa wanawafunga namna hii? Kwa nini wanawazuia? Fungua gereza, fungua gereza, nendeni mkahubiri, nendeni mkahubiri. Nataka niwaambie watoto wangu, tuko hapa by divine authority, tuko hapa by divine command, kwamba lazima tunene maneno ya uzima huu. Hayupo na wala hajazaliwa na wala hatatokea atakayeweza kuharibu na kufanya kazi ya Mungu isiendelee ili watu wasisikie maneno ya uzima huu. Hayupo na wala hajazaliwa. Haleluya kwa mwana kondoo. Iwe anaonekana kwa macho au yuko kwenye ulimwengu wa roho, malaika wa Bwana watashughulika naye, maana tuko hapa by divine appointment. Haleluya kwa mwana kondoo. Nikijua mambo haya nina ujasiri kama simba, kama simba, kwa sababu sineni maneno yangu, ninanena maneno ya uzima huu yanayoweza kuwafanya makahaba kuwa watakatifu, yanayoweza kuwafanya walevi kuwa watakatifu, maneno ya uzima huu yanayoweza kuponya magonjwa, maneno ya uzima huu yanayoweza kumbadilisha mtu mwenye chuki akawa mtu mwenye upendo. Maneno ya uzima huu ni nani anayeweza kuyazuia ikiwa Mungu ameamuru tuyanene kwa wanadamu? Hayupo na wala hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia na vifungu vingi, lakini muda haunitoshi. Ngoja niende pointi ya pili. Hawa malaika wa utumishi wao basically wao ni watumishi, wanatumika katika nyanja zipi? Na pointi ya pili, malaika wanatumika kwa maagizo ya Mungu kuwapa wanadamu nguvu pale wanapopungukiwa nguvu. Wanatumika kuwapa wanadamu nguvu pale wanapopungukiwa nguvu. Ukiangalia kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari wa 42 na wa 43. Mstari wa 42 na wa 43. Biblia inasema, Luka 22 anasema, huyu ni Yesu sasa, akasema, akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Yesu. Anaomba, analia, nguvu zimekwisha, nguvu zimekwisha. Mimi sijui kama umeshawahi kufika wakati wa namna hiyo. Mambo ni magumu, hayaeleweki. Umekaa namna hii, kama ni kufunga umefunga, kama ni kulia unalia, nguvu hazipo, husikii kuendelea mbele. Ni wakati ambao hata kama huoni kwa macho, malaika wanakuja kukupa nguvu ya aina fulani namna hii, wanakuja kukutia nguvu ili uweze kusonga mbele, kusimamia mapenzi ya Mungu. Mimi nawaambia watoto wangu, kazi hii tunayoifanya, kama ni kwa nguvu zetu, kama ni kwa nguvu zetu, tungekuwa tushazimika siku nyingi, maana tunayokutana nayo ni mazito. Wakati mwingine unachoka, unachoka, hiki kinakuangalia wewe, hiki kinakutaka wewe, kile upinzani huu umekuja kwako, maneno haya yamekuja kwako, unachoka, unabaki unamlilia Mungu, na Mungu anaagiza malaika wake wanakutia nguvu. Kesho unaamka unasema, bado mimi ni mchungaji, bado nitaendelea kufanya kazi ya Mungu. Glory be to God. Lakini ingelikuwa sio namna hiyo, mimi nakwambia tungeliacha siku nyingi, tungeacha siku nyingi. Siku moja Namna hii mke wangu kidogo machozi yamtoke, anaambia kazi ya Mungu ni ngumu sana, mimi nimeshakata tamaa, mimi nimeshakata tamaa. Yaani unajua namuangalia namna hii, namuangalia namna hii, na mimi mwenyewe natamani kulia, lakini ghafla nikasikia ndani Roho Mtakatifu ananiambia hapana, Undole, hapana, niko simama imara, simama imara, kwa sababu sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Neno ambalo alitupa mwanzo wa mwaka. Nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu. Yaani unajua mwenzako ndio kashachoka, anamwambia Bwana kazi hii ni ngumu, kazi ni ngumu. Lakini unashangaa kesho na kesho kutwa nakaa, anamwambia Baba twende mbele, twende mbele, twende mbele. Ni vipindi ambavyo tunapita na kila mtu anaweza kupita. Husikii kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 19 utasoma mwenyewe mstari wa 8 mpaka mstari wa 5 mpaka wa 8, unamkuta Eliya. Eliya amepewa maneno ya kumtisha na Yezebel. Anamwambia wewe, kesho muda kama huu nisipokumaliza kama hao makuhani ambao umewaua, nisipokumaliza miungu wanifanye hivyo kama wewe ulivyowafanya hao namna hiyo. Eliya nguvu zote zikayeyuka, zote zikayeyuka. Akaambia Mungu, afadhali uniue tu, mimi sio mwema kuliko baba zangu. Nimalize niondoke, biashara hii hapana. Biblia inasema malaika wakamletea chakula, wakamwambia inuka ule, inuka ule. Alivyokula chakula, Biblia inasema akaenda kwa chakula kile mwendo wa siku 40, mwendo wa siku 40. Nani alikuja kumtia nguvu? Ni malaika kwa kumpa chakula. Saa ya kuchoka, saa ya kuchoka, malaika wapo kututia nguvu ya kuendelea kudumu katika ndoa zetu. Wapo kututia nguvu ya kuendelea katika utumishi ambao Mungu ametuletea. Wapo kututia nguvu kuyatenda mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Wakati wenzio wote wanafanya uovu uovu, na wewe unajishtukia kama umechoka vile kumpendeza Mungu. Unasema sasa kama umechoka kuishi maisha matakatifu kwa sababu wenzako wote maisha yao ni hovyo, na wewe unataka kuingia huko. Malaika wanasema hapana, tumekuweka wewe hapa kama ishara kwa ajili ya jina la Bwana. Pokea nguvu, endelea kwa mwendo mwingine wa siku kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pointi ya tatu, malaika wanatumiwa na Mungu kwa kuwaokoa watoto wake kutoka katika hatari zinazosababishwa na wanadamu au mapepo. Malaika wanatumiwa na Mungu katika kuwaokoa watoto wake kutoka kwenye hatari zinazosababishwa na wanadamu au mapepo. Angalia kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 19. Tuanzie mstari ule wa 9 mpaka wa 11, alafu tutakuja mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 9 mpaka wa 11, alafu tutakwenda mstari wa 16 mpaka 17. Biblia inasema namna hii. Mstari wa 9, wakasema ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wavunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Mstari wa 16 anasema akakawia kawia, nao wale wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mtu mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usitazame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ninapokupa vifungu vya namna hii, mwanafunzi wa Biblia ukifika nyumbani unasoma sura yote. Unasoma sura yote. Hii habari ni tukio ambalo malaika waliokwenda kumuokoa Lutu kule Sodoma na Gomora walikuwa malaika watatu walioonekana kwa umbile la kibinadamu. Sasa wale malaika walipofika kwa Lutu, watu wa Sodoma walikuwa ni watu wenye kuendekeza mambo ya ushoga kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo walivyoona wale wageni wameingia, wakasema lete hao tufanye nao ushoga, lete hao. Wakawa wanataka kuwalazimisha. Lutu anawaambia jamani, msiwatendee hawa namna hiyo, basi niwape hata mabinti zangu, basi muende nao, lakini hawa msiwavunjie heshima. Wao wakasema hakuna, watoe, watoe. Jinsi uovu ulivyokuwa umetaradadi those days. Wale malaika wakamsukumia Lutu ndani namna hii na watoto wake wakamsukumia ndani, alafu wakanyosha mkono kuwasukuma wale nje, alafu wakawapiga upofu. Biblia inasema wakawapiga upofu malaika. Baadaye sasa ndio wanawatoa sasa Lutu na familia yake, wanawatoa nje ya geti, alafu wanawapa amri, wanawaambia msigeuke nyuma, jiponye nafsi yako, msigeuke nyuma. Malaika wanawatoa kwenye hatari ambayo inakwenda kushuka, maana mji ulikuwa ni muovu. Wanawatoa kwenye mji wa uovu ule, kwa sababu kibiriti kinakwenda kupigwa. Wakati wanatoka na kwanza, wakati wanaambiwa malaika wanamsemesha Lutu. Lutu alikuwa kama anadirdal namna hiyo. Malaika wakatumia nguvu kulisukuma huko. Nguvu. Unachelewa chelewa nini? Wakati saa mambo yameshaharibika. Lakini wakati sasa wanawatoa, mke wa Lutu sasa yeye ndio alishindwa kabisa. Akaangalia nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Wenzake wakaendelea na safari. Unamtia malaika kisirani, unashindwa kuobey komandi yake. Komandi ya malaika ni komandi ya Mungu, kwa sababu malaika, Mungu anasema kwamba huyo mtu amebeba, huyo malaika amebeba jina langu. Manake amri atakayokupa ni amri ya kwangu mimi, unatakiwa uisikilize. Anaambia jiponye nafsi yako, usigeuke nyuma. Wewe unageuka nyuma. Saa hiyo hiyo akawa nguzo ya chumvi. Lakini malaika ndio waliofanya ukombozi wa Lutu, kuwatoa kwenye ile hatari katika ule mji, na walionekana kwa umbile la kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 17 na wa 18, hapo unamkuta Elisha na mtumishi wake. Wakati ule kulikuwa na vita na Washami, Israeli na Washami. Kwa hiyo Elisha alikuwa anaona sana kila Washami wanapopanga majeshi yao namna hii, Elisha anamwambia mfalme, msipite huku, piteni huku, kwa sababu wenzenu wamekaa huku. Yule mfalme wa Shami akasema, ni nani kati yetu anayekwenda kutoa siri kwa adui zetu? Ni nani? Wakasema, mfalme, yuko nabii kule ambaye yeye anaona mpaka mambo ya chumbani kwenu huko anayaona. Ndio anamwambiaga mfalme. Kwa hiyo usiku mmoja huo wakaenda sasa wakawazingira namna hii. Elisha amezingirwa pale, wamezingira majeshi farasi na vifaru na nini, wamezingira pale. Mtoto wake wa kazi, kijana wake akatoka nje kujisaidia, akaona wamezingirwa, akarudi ndani akasema, ole wetu bwana wangu, tumekwisha. Nini? Anasema huko nje farasi wamejaa namna hii, wametuzingira watu, tunapigwa. Elisha ametulia tu, akaona huyu kijana haelewi, akamwambia Mungu, hebu mfungue macho yake aone. Fungue macho yake aone. Alivyofunguliwa macho namna hii, akaona magari ya moto na farasi yamejaa kuliko yale ya maadui zao, yanapiga patrol pale, piga patrol. Nini nataka nikwambie? Yaani Wakati wewe unamuona huyo adui yako, ndio unaanza kuwa na hofu. Mungu alishamuona huyo adui yako siku nyingi na alishakuwekea ulinzi. Tuko pamoja? Yaani wewe una hofu kwa sababu ndio sasa hivi unaona, lakini adui yako hakuanza leo, hakuanza leo. Wewe ndio unamuona sasa. Mungu amekupa neema ya kumuona sasa, lakini alishaanza kitambo. Lakini kuna ulinzi wa Mungu ambao ulikuwa unamfanya asifanikiwe, ila wewe ulikuwa huoni. Wakati huyu kijana anatetemeka, Mungu tayari alishaagiza malaika zake wanapiga patrol. Elisha alikuwa anafahamu, lakini mwanafunzi wake hajui. Kwa hiyo anamwambia usiogope, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha hakuita malaika, lakini Mungu ndio aliyokomandi malaika waende wakamlinde mtumishi wake, kwa sababu mtumishi wake amebeba jina lake, mtumishi wake amebeba makusudi yake, mtumishi wake amebeba mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu hawezi kuacha mapenzi yake yaangamizwe. Anacholinda ni mapenzi yake. Akilinda mapenzi yake, analinda na mtumishi wake. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana hatuwezi kuyaacha mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu ndiyo ulinzi wetu kwenye ndoa zetu. Mapenzi ya Mungu ndiyo ulinzi wetu kwenye maisha yetu. Nikiacha mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yangu, nimekataa ulinzi wa Mungu kwenye ndoa yangu. Nikiacha mapenzi ya Mungu kwenye utumishi wangu, nimekataa ulinzi wa Mungu kwenye utumishi wangu. Nikiacha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu, nimekataa ulinzi wa Mungu kwenye maisha yangu. Oh, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu ndiyo yanavuta ulinzi wa Mungu, kwa sababu Mungu anacholinda ni mapenzi yake. Kama mimi ninatenda mapenzi yake, maana yake ninapata hiyo bonus ya ulinzi huko. Analinda mapenzi yake, ananilinda na mimi ninayetenda mapenzi yake. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana anasema yeye atendaye mapenzi ya Baba adumu hata milele. Kwa nini? Ulinzi wa Mungu unakuwa pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anacholinda ni mapenzi yake. Kwa hiyo na wewe ukitenda mapenzi ya Baba, huyo adui anapita wapi? Huyo adui anapita wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, ni siku ya 4 leo. Mungu anatupa neema ya kuwaweka malaika kwenye nafasi zao, ili tujue kushirikiana nao, ili tujue kushirikiana nao, ili tujue kutembea nao vizuri. Tusiwatie kisirani, tusiwape heshima iliyowazidi, wala tusiwapunguzie heshima wanayostahili, lakini tuwaweke kwenye nafasi zao na tutumike vema pamoja nao. Wao ni watumishi wa Mungu kwetu kwa habari ya mapenzi ya Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa nimeshaanza kumwambia Mungu na kushukuru kwa sababu unanifunulia hazina za hekima na maarifa ambazo ulizificha ndani ya Kristo Yesu. Nisaidie e Bwana mabwana, oh, niweze kushirikiana na malaika zako watakatifu katika zile assignment za kimungu. Oh Jesus Christ. Beni, ungekuwa umeshafika mahali hapa tayari kutupeleka kwenye maombi, na wewe ungekuwa tayari ushaanza kuongea na Mungu aliye hai. Mwambie Baba nihurumie, mwambie Baba nisamehe, mwambie Baba nisamehe. Nenda kwa toba mbele zake, mwambie Mungu ongeza kiwango cha uwepo wako ndani yangu. Mwambie Mungu nipe neema ya kuitunza heshima ya jina lako ulilonibebesha mimi. Ninaomba unipe neema ya kutunza heshima ya jina lako kwenye ndoa yangu. Ninaomba unipe neema ya kutunza heshima ya jina lako kwenye maisha yangu. Oh Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Yes, katika jina la Yesu Kristo.